Mheshimiwa Majaliwa ameyasema hayo wakati akikagua utekelezaji wa maagizo aliyoyatoa Julai 12 mwaka huu alipotembelea kwa mara ya kwanza kiwanda cha kutengenezea nondo cha Kiluwa Investment Group kilichopo Mlandizi Kibaha vijijini mkoani Pwani, ambapo aliagiza itengenezwe njia ya reli kutoka njia panda ya reli ya kati na kuwepo kwa umeme wa msongo mkubwa ili kiwanda kiweze kuanza uzalishaji mapema kama ilivyokusudiwa.
Tumeamua kuondoa urasimu usiokuwa muhimu kwenye utendaji, na hii ndio dalili nzuri ya kwamba tulipokubaliana miezi mitatu, sasa kweli mmetekeleza ile miezi mitatu. Ilitakiwa nije kipindi kilichopita, mwezi mmoja uliopita, na nishangaa kuona kwenye TV ulifanya haraka kabla sijaja, lakini Watanzania pia wameona kwamba umetekeleza. Najua ulikuwa unajitetea. Waziri mkuu ajaje ataka miezi mitatu, ukaamua kuitoa kwenye mtandao kidogo, tumeona treni imetembea, lakini leo nimekuja kuja kuambiwa ni kwa 100%.
Awali mkurugenzi wa Kiluwa Steel Group Bwana Mohamed Kiluwa amesema kiwanda kinatarajia kuanza kazi hivi karibuni na uzalishaji utakuwa tani 2000 kwa siku licha ya kukabiliwa na changamoto ya upatikanaji wa malighafi ya makaa ya mawe hapa nchini, ambapo mkuu wa mkoa wa Pwani Injinia Evarist Ndikilo alimhakikishia waziri mkuu fidia za wananchi waliopisha ujenzi wa miundombinu ya reli katika maeneo yao wiki ijayo watalipwa, huku waziri wa ujenzi, uchukuzi na mawasiliano Profesa Makame Mbarawa akionya miundombinu ya reli iliyotumia zaidi ya shilingi milioni 800 itumike kama ilivyokusudiwa badala ya baadaye kutumika malori.
Ila tunataka kuzungumza kuna kitu kimoja ambacho mpaka sasa hivi imekuwa ni changamoto. Makaa yale ya mawe ambayo tunatarajia, yani tunahitaji kwa kutumia kuchoma ile njiti. Kolo ile ambayo wanazalisha makaa ambayo wanazalisha, yani standard yani wanazalisha ni ndogo.
Lakini upande wa halmashauri ni milioni 307,206,905. Hizi fedha, Mheshimiwa Waziri Mkuu, nikuhakikishie kwamba sisi upande wa mkoa tunazo taarifa hizi na tunaendelea na mawasiliano na uongozi wa kampuni kubwa ili ndani ya kipindi kifupi kuanzia wiki ijayo hawa wananchi ambao wamepisha maeneo yao kwa ajili ya reli hii watalipwa haki yao bila wasiwasi wowote.
Tutakuwa wakali sana kuona kama kazi hii imeanza halafu hapa panajaa malori, hiyo haikubaliki. Tumetumia pesa nyingi kujenga njia hii ya reli, lazima itumike. Mheshimiwa Waziri Mkuu, hilo kama serikali tunasimamia kwa nguvu zetu zote kuhakikisha njia ya reli hii inayojengwa inatumika.
Katika hatua nyingine, Waziri Mkuu Kassimu Majaliwa alikagua kiwanda cha kuunganisha matrekta, magari ya zimamoto na mengine cha Equator Suma JKT kilichopo Ruvu JKT na kusema kitakuwa mkombozi kwa taasisi za serikali katika matumizi ya magari ya zimamoto ili kudhibiti majanga mengi ya moto ambayo yamekuwa yakijitokeza mara kwa mara, huku akiridhishwa na utengenezaji wa matrekta kama zana za kilimo zitakazowasaidia wakulima wa hapa nchini kuondokana na matumizi ya jembe la mkono.
Eneo muhimu sana. Nchi hii tunajua sehemu zaidi ya 90% wananchi wetu ni wakulima na tunahitaji kuboresha kilimo, lakini wengi wetu kilimo chetu ni cha jembe la mkono, tena dogo, hatuwezi kufika mbali. Tunahitaji kuzalisha mazao mengi ili watu wapate chakula, lakini pia watu wafanye mauzo.
Kutoka hapa eneo la Ruvu katika kiwanda cha kuunganisha magari ya zimamoto na matrekta, ni mimi Futuna Suleiman wa ITV.